Haleluya. Mungu si dhahabu, si fedha. Mungu sio vitu vya kufikirika, sio kama mzimu ambao unaufikiria. Mungu si kama vitu ambavyo unavihisi au ni upepo au ni nini. Mungu ni roho, Mungu ni halisi. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo anatafuta watu ambao wanaweza kumwabudu katika uhalisia, na anasema Baba anawataka watu wa namna hiyo, si ndio? Ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma mstari wa 24 utaona mahali hapo, maana Mungu anataka watu wamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa kile unachokifanya unafanya katika roho na kweli, unamaanisha wewe ndiye yule ambaye Kristo anamtafuta hapa, kwa sababu kama wewe toka ufike hapa una fake ibada zako, hausikii kuimba, unanyanyua midomo tu, kwa sababu unashindikizwa piga makofi, unashindikizwa omba, unashindikizwa kushukuru, maana yake wewe ni fake, sio wale ambao Mungu anawatafuta. Sema amina glory. Na kusihi sana wewe mwana wa Mungu uliopo hapa, wewe mtu wa Mungu, hebu leo amua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hebu tutoke kufeki, biashara za kufeki, za maigizo. Unafeki ibada yako, unafeki, hausikii hata kuomba, unajifikisha. Muonyeshe Bwana jinsi ambavyo huwezi. Haleluya. Kuwa wazi mbele za Mungu vile ambavyo wewe ni mkame, vile ambavyo wewe uko mbali, vile ambavyo wewe unahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee hicho kitabu.
Isaya 29 mstari wa 13. Maneno ya Mungu anasema, Bwana akanena,
Amina. Bwana akanena,
kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
watu hawa wananikaribia, wananiheshimu kwa vinywa vyao.
bali mioyo yao wamefarakana nami,
Hapa ndio mtu anaelewa nafsi inapotenda kazi, kwamba unaweza ukawa umemkaribia Mungu kwa namna ya kimwili, na kama hivi ukamtamka Mungu kwa midomo, ukaonyesha unamwabudu kwa ishara, unanyanyua mikono, unafanya hivi, unalia, lakini Bwana anasema ni midomoni, lakini mioyo ya watu hao iko mbali. Watu hao wanafeki kitu ambacho si halisi. Sema amina glory.
na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Safi sana. Na kicho chao walichonacho kwa, hatuna kicho cha Kristo, ile nia ya Kristo haipo, bali nia yetu ni maagizo ya mapokeo ya dini zetu, dhehebu zetu na mipango yetu. Shetani ana uwezo wa kuwajua walio wake, maana maandiko yananiambia Mungu anasema sisi tutamwajua, lakini wao hawatatujua. Yaani mtu wa Mungu atawajua walio kinyume, lakini wale hawatawajua. Kwa hiyo lazima tuelewe Mungu anataka waabudiwe halisi katika kile unachokifanya, ikiwa ni sifa, ikiwa ni kuabudu, ikiwa ni chochote, fanya kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Sema amina glory. Ikimpendeza Mungu Roho Mtakatifu, pale kuna mgonjwa tunamwombea anafunguliwa. Haleluya. Tukifanya chochote unapokuwa, anasema watu wao wanajifanya kama wanamkaribia yeye, lakini ni midomoni tu. Lakini pia kichwa walichonacho wao ni maagizo ya wanadamu. Kumbuka Paulo alilaani sana mapokeo kwenye kitabu kile cha Kolosai 2. Alichukia sana watu wanaoenda kwa mapokeo, watu wanaojifanya kama malaika, wanajipretend, wanajiigiza hata kutembea, hata kufanya. Mungu hapendi hivyo vitu. Mungu anataka uishi wewe kama wewe tu ili aweze kukubadilisha. Sema amina.